Mimi kama mbunge wenu, na niliambiwa na viongozi wangu hawa, wakawa wanasema la kila wanakopita huko kuna walemavu wengine wanataka msaada. Nikaambia sawa, mimi nitalibeba. Kwa hiyo leo tunawakabidhi hizi baskeli, na mimi niwaombeni, baskeli hizi nendeni mkazitumie vizuri. Baskeli hizi nendeni mkazitumie vizuri, kwa sababu hizi baskeli ni msaada mkubwa sana kwenu. Yako maeneo mlikuwa mnabebwa, lakini ndugu, inawezekana wakakubeba mgongoni, siku nyingine ukimpigia simu anakuambia leo mgongo unaniuma, kumbe hataki kuja kukubeba. Kwa hiyo kuwa na chombo kama hiki hautabebwa tena. Ehe, mmenielewa jamani? CCM oye!
Shukuru mbunge wetu azidi kutusaidia kwa matatizo tuliyokuyapata kama hivi changamoto, kwa mfano kujivuta kutoka kule uwezi, lakini sasa hivi ukipata chia yako, hata kama mtu anaweza kukusukuma ukafika hatua unakotaka kwenda. Kwa hiyo tunashukuru ndugu mbunge na mpaka Mama Samia naye awe na changamoto vile vile kwetu sisi kama alivyofanya mwenzake. Tunashukuru mambo yao waliotufanyia sisi.
Mwanangu anapata changamoto katika akienda kucheza na wenzake, yani vile akienda kufuatana na wenzake kucheza anapata changamoto, yani atembei manake anatambaa, labda kama vile akitaka kuwafuata wanamkimbia. Kwa hiyo kwa hichi kifaa ambacho amekipata nadhani kitamsaidia. Atakuwa na ukaribu na wenzake, kama vile nikimpeleka shuleni labda atakuwa wepesi kumfuata, yani wenzake wakampeleka shuleni pengine na kumrejesha. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa mbunge na namshukuru pia Mama Samia na naishukuru serikali ya Tanzania au Chama cha Mapinduzi cha Tanzania. Nashukuru kwa msaada ambao tumepokea leo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na pili nimshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Hassan Mtenga kwa kutuweza kutupatia viti mwendo siku ya leo. Hapo awali changamoto zilikuwa ni nyingi katika ufanyaji wa movement, kwa sababu sikuwa nacho kabisa kiti kwa ajili ya kufanya movement. Pia nilikuwa ninatumia kosti kubwa katika ununuaji wa hizi suruali, kwa sababu unapokuwa unajivuta katika kufanya movement, suruali zinakuwa zinakatika sana. Kwa hiyo itanisaidia kwa namna fulani katika ufanyaji wa movement kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sina neno kubwa zaidi ya kumshukuru tu, na pia nimtake Mheshimiwa mbunge kama kutatokea fursa zingine za kutusaidia watu wenye mahitaji maalum asisite kufanya hivyo, kwa sababu bado mahitaji ni mengi sana kwa watu wenye mahitaji maalum.